Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa kuwa ni mwaka wa uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kitaruhusu kila mwenye nia, kila mwenye dhamira na mwenye kusudio la kugombea nafasi ya uongozi kwa nafasi yoyote ile isipokuwa zile mbili ambazo wagombea wake tayari wameshapatikana, nafasi hizo ziko huru kwa kila mmoja kuweka nia yake. Hakuna katazo la nafasi yoyote ya ubunge kusema kwamba ubunge huu mwenyewe kipenda, hakuna mwingine wa kugombea. Hakuna jambo hilo kwenye chama chetu. Hakuna katazo la nafasi yoyote ya udiwani kwenye chama chetu kwamba nafasi hii ya udiwani mwenyewe kipenda, waliobaki nyote ni marufuku kugombea nafasi hiyo. Hapana. Kila nafasi iwe ya ubunge, iwe udiwani, uwe uwakilishi, wakati ukifika, filimbi ikipulizwa, kila mwanachama mwenye sifa ya kugombea kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu, mtu huyo ataruhusiwa kwenda kuchukua fomu na kuomba uongozi ndani ya chama chetu. Ninachowasihi wale wenye dhamira na nia hiyo, kuweka nia sio dhambi wala sio kosa. Ukianza vurugu mapema la kuanza kufanya kampeni za kupita, ukaomba kura, ukawagawa, ukawababaisha, ukawazungusha viongozi wetu, watendaji wetu, wanachama wetu, wewe tutahangaika nao. Ukiwa mtulivu, umeweka dhamira yako kwenye moyo kwamba una dhamira ya kugombea, nia yako unayo mwenyewe kwenye moyo, wakati ukifika, nenda kachukue fomu, subirishia uteuzi wa majina matatu, jina lako likirudi, utakwenda kuwaomba ridhaa wanachama wenzako, na kwa sababu wanakuamini, wanakujua, wanakutumainia, wanakupenda, watakuwa na sisi tutakupa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama chetu ili uende ukasimame utuletee ushindi. Lakini ukitaka kutumia njia ya mkato ama kufanya vurugu ama kufanya ghasia zinazopelekea kuondoa utulivu, umoja na mshikamano ndani ya chama chetu, wewe tutahangaika nao. Kwa hiyo imani yangu, wale wote wenye dhamira ya kugombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi watajiandaa vizuri. Ninachowahakikishia watu wa Newala, watu wa Mtwara, kwamba mwaka huu 2025 kama tulivyowaletea wagombea wazuri kwenye serikali za vitongoji na vijiji, tunawahakikishia tutakuleteeni wagombea wazuri kwa nafasi za udiwani na ubunge, wala msiwe na wasiwasi. Tutahakikisha watu wanaokuja kusimama kwa nafasi za udiwani na ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi lazima wawe watu wenye kujitosheleza, wenye sifa na uwezo wa kuwa viongozi, wa kuwakilisha watu, wa kuwa viongozi, wa kuwakilisha jamii, wa kuwa viongozi, wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.